Mguu sawa, tunasonga mbele, tunasonga mbele na Yesu. Mguu pande, mguu sawa, tunasonga mbele, tunasonga mbele na Yesu.
Kwa kifupi sana tutakuwa na somo linalosema ndoto ya Mordekai.
Amen.
Kitabu kile cha Esta sura ile ya kwanza na mstari wake wa kwanza tusome pale.
Kitabu cha Esta sura ya kwanza na mstari wa kwanza ninasoma kwa jina la Yesu. Zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi, juu ya majimbo 127.
Endelea.
Siku zile za mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni, mwaka wa tatu wa kumiliki kwake.
Ehe.
Ikawa aliwafanyia karamu maakida wake wote na majumbe wake, wakuu wa Uajemi na Umedi, watu wenye cheo na maakida wa majimbo, wakihudhuria mbele zake.
Endelea.
Akawaonyesha utajiri wa ufalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake bora siku nyingi, maana siku 180. Mstari wa 5. Hata siku hizo zilipotimia, mfalme akawafanyia karamu watu wote waliokuwapo huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, muda wa siku 7, katika behewa la bustani ya ngome ya mfalme. Palikuwa na mapazia ya bafta meupe na samawi, yamefungiwa kamba za kitani safi za rangi ya zambarau, kwa pete za fedha na nguo za marumaru. Pia na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha juu ya sakafu ya marumaru, mawe mekundu na meupe na ya njano na meusi. Wakawanywesha kileo katika vyombo vya dhahabu, na vile vyombo vilikuwa mbalimbali, na divai tele namna ya kifalme, sawasawa na ukarimu wa mfalme. Kunywa kulikuwa kama alivyoamriwa bila sharti, maana ndivyo mfalme alivyowaagiza watumishi wa nyumbani mwake, kila mtu afanyaye apendavyo. Mstari wa 9. Tena Vashti malkia naye akawafanyia karamu wanawake ndani ya nyumba ya kifalme ya mfalme Ahasuero. Hata siku ya 7 mfalme alipofurahiwa moyoni mwake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Kalkasi, wale wasimamizi wa nyumba 7 waliodumu mbele za mfalme Ahasuero.
Hapo hapo una Biblia ya Yerusalemu.
Yes.
Soma sura ya kwanza.
Yes. Yes. Yes.
Kitabu cha Esta sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka wa pili wa utawala wa Ashtata mfalme mkuu, siku ya kwanza ya mwezi wa Nisan, Mordekai mwana wa Yairo mwana wa Semaya mwana wa Kiseo wa kabila la Benyamini aliota ndoto.
Alifanya nini?
Aliota ndoto.
Umeona tofauti ya hizo Biblia mbili?
Yes. Yes.
Ehe, endelea.
Huyu Mordekai alikuwa Myahudi akikaa katika mji wa Susa, mtu mkuu, mtumishi katika behewa la mfalme. Alikuwa amechukuliwa mateka wakati Nebukadreza mfalme wa Babeli alipomhamisha Yekonia mfalme wa Uyahudi kutoka Yerusalemu. Nayo ndoto yake ilikuwa hivi: tazama, makelele na ghasia,
Ehe. Makelele na ghasia,
ngurumo na tetemeko la nchi,
ngurumo pamoja na tetemeko la nchi,
msuko msuko juu ya dunia.
misukosuko juu ya dunia.
Na tazama, kumetokea majoka makubwa mawili.
Yalikuwa majoka mangapi?
Mawili.
Makubwa. Sema majoka makubwa mawili.
Majoka makubwa mawili.
Inua mikono, sema kila joka aliyenitokea ndotoni, aliyetumwa kutekeleza ajenda ya shetani katika maisha yangu, sema pigwa na kufa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Kila joka aliyetokea ndotoni, aliyetumwa kutekeleza ajenda ya shetani katika maisha yangu, apigwe na kufa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Endelea.
Wote wawili tayari kupigana.
Ehe. Yale majoka yalikuwa tayari kupigana.
Mlio wao ulikuwa mkubwa mno, hata kwa kusikia tu mataifa yote walijipanga tayari kwa vita.
Mlio wa yale majoka ilikuwa ni mkubwa.
Amen.
Kwa ile tu sauti na mtikisiko wa sauti yao, mataifa wakajipanga kwa vita.
Amen.
Endelea.
Ili kupigana na taifa lenye haki.
Ili kupambana na taifa lenye haki.
Haki.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na vita inatokea wapi? Kwa majoka mawili makubwa.
Amen.
Endelea.
Na tazama, siku za giza na weusi,
Siku za giza na weusi,
dhiki na taabu,
dhiki na taabu,
misiba na wasiwasi mwingi juu ya dunia.
misiba na wasiwasi mwingi mbele za dunia. Endelea.
Taifa zima la wenye haki wakafadhaika kwa kuogopa mabaya yanayowajia, wakajifanya tayari kufa, wakamlilia Mungu. Hata katika kilio chao, kama katika chemchemi ndogo, kulitokea mto mkubwa, maji mengi sana, nuru ikaangaa na jua likachomoza, wanyonge wakakwezwa, wakawameza wenye fahari.
Ehe.
Naye Mordekai alipokwisha kuota ndoto hiyo,
Hebu rudi hapo mstari wa mwisho, hapo mstari ulikotoka.
mstari wa kwanza K, nuru ikaangaa na jua likachomoza, wanyonge wakakwezwa,
Ehe. Wanyonge wakafanya nini?
wakakwezwa.
Ninaamuru katikati ya unyonge wako Mungu akukweze kwa mwezi huu.
Amen.
Nasema katikati ya udhaifu wako Mungu akukweze majira haya.
Amen.
Ruka juu, sema napokea nguvu za kuinuka.
Pokea nguvu za kuinuka.
Utakwea, utakwea.
Nitakwea.
Utakwezwa, utakweza.
Nitakwezwa.
Kukwezwa na kukwea ni kupelekwa kwenye hatima kubwa.
Amen. Amina.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Endelea.
Wanyonge wakakwezwa, wakawameza wenye fahari.
Hey. Kuna watu wenye fahari unaenda kuwameza sasa hivi, utawameza.
Amen. Yes.
Nasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa.
Amen. Wa kwanza.
Wangapi wamefanya wa mwisho mwaka huu wanyanyuke waseme nitakuwa wa kwanza mwisho wa mwaka?
Nitakuwa wa kwanza mwisho wa mwaka.
Hujawahi kuona? Hujawahi kuona mambo yanageukia mwishoni?
Hey.
Ni hapa sasa mwezi huu wa 12 ambao ni mwisho wa mwaka.
Amen.
Kibao kitageukia wapi?
Mwisho.
Mwishoni.
Amen.
Wale ambao walikuwa wakubwa utafanya nini? Utawameza.
Amina.
Amen.
Mungu akiamua kukuinua atawafunika wote waliokutangulia.
Amen.
Endelea.
Naye Mordekai alipokwisha kuiota ndoto hiyo ya mambo yaliyokusudiwa na Mungu, aliamka.
Hey. Ehe. Alifanyeje?
Aliamka.
Alipokwisha kuiota ndoto hiyo ya mambo yaliyokusudiwa na Mungu, akaamka.
Amen. Amen. Yes.
Hata leo utaamka hapa ukiwa umepona.
Amina.
Nasema utaamka hapa ukiwa umebarikiwa.
Amina.
Utatoka kwenye usingizi wa umaskini, usingizi wa magonjwa, usingizi wa laana, usingizi wa mateso, usingizi wa vita, na utaamka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Ruka juu, sema napokea nguvu za kuamka.
Napokea nguvu za kuamka.
Amka kiuchumi, amka kimafanikio.
Naamka. Naamka.
Karama iliyoko ndani yako iamke, kipawa kilichoko ndani yako kiamke, huduma zilizoko ndani yako ziamke, vipaji vilivyoko ndani yako vilivyobarikiwa na Mungu viamke kutoka kwenye usingizi wa giza kuu.
Naamka. Ndio. Amina.
Ruka juu, sema naamka. Ai! Unapotaka kupenya usiangalie waliokutangulia.
Hapana.
Unaweza ukavunjika moyo.
Yes.
Kila mtu ana wakati wake wa kupenya na ameandaliwa njia yake ya kwenda kwenye hatima yake.
Amen. Amina.
Hawaitiki, watakuwa wamelogwa.
Yes.
Usitishike na watu waliokwama kwenye familia yenu au walioshindwa kwenye maeneo ulikotokea.
Amen. Yes.
Mungu kila mtu kamtengenezea njia yake.
Amen. Yes.
Yes.
Mungu anamfunulia Mordekai yatakayotokea baadaye juu ya taifa.
Ndio. Amen. Amina.
Nisikilize nikwambie, kama Mungu amekuita, kuna vitu atakuwa anakuonesha kufatana na hatima ya kabila lako, au hatima ya familia yako, au hatima yako wewe mwenyewe na watoto wako.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Asante Bwana Yesu.
Ndoto ni kituo cha Mungu cha mawasiliano.
Amen.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu anapotaka kuonesha utakavyokuwa baadaye na yatakayokutokea baadaye, atakuja kwenye ndoto zako.
Amen. Amina. Amen. Asante Bwana Yesu.
Na kama ulipoteza ndoto, nimekuombea kwa Mungu akupe ndoto mpya itakayokuonesha utakavyokuwa baadaye.
Napokea. Amina.
Na kwa nini ametupa kituo cha ndoto?
Ndio.
Ili tusiwe walalamishi.
Amina.
Kuna matukio anasema hayatawapata jambo lolote kabla sijawafunulia manabii zangu.
Amen. Amina.
Unaweza ukawa na karama ya nabii, au ukawa na kipawa cha nabii, au huduma ya nabii ndani yako kupitia ndoto.
Amen. Amen. Ndio. Amen.
Hawaitiki, wamenyamaza. Mungu anamwambia Miriam na Haruni, akiwepo nabii katikati yenu, nitajifunua kwake kwa ndoto, kwa maono na kwa ufunuo, lakini sio kama mtumishi wangu Musa.
Ndio. Ndio. Amina. Yes. Ndio. Amen. Musa.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu, kwake nitasema mdomo kwa mdomo na uso wangu ataniona.
Ndio. Amen. Amina.